Burudani na hapa nitakujuza yale ambayo yamepewa ukubwa zaidi katika mitandao ya kijamii, inamaanisha Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, TikTok pamoja na Snapchat. Na wakati huu pia niendelee kukumbusha mtazamaji wa nPoint kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu, usisahau kuweka alama ya kengele hapo. Lakini kama bado haujatufollow katika mitandao ya kijamii, hakikisha unatufollow Instagram, Twitter, Facebook, bila kusahau mitandao yote ambayo nPoint tunapatikana huko. Pia usiache kucomment na kulike. Hii ni kitu cha muhimu sana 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 sana. Sisi kama nPoint, lakini wewe kama mpenda habari na mpenda burudani vile vile. Sasa tuanzie huko nchini Nigeria ambako rekodi mpya imevunjwa duniani, rekodi ya GUINNESS, na hii hapa ni kutoka kwa huyu bidada anaitwa Hilda Baci. Huyu ni mpishi na ni chef maarufu kweli kweli huko nchini Nigeria. Sasa jana ilikuwa ni siku ambayo binti huyu hapa alikamilisha masaa 96 ya upishi wake. Mbonea hii habari bwana.
Naam.
Haya mambo naambiwa sio ya kitoto. Masaa 98 ya upishi wake. Nikiendelea kumjuza mtazamaji, hii swala ilikuwa hivi.
Mm. Mhm.
Alianza kupika masaa 96 nyuma.
Mhm.
Sheria kubwa zaidi ya hili shindano ni kwamba hauruhusiwi kusimama kabisa.
Kwa hiyo ukianza kupika,
Yaani hauruhusiwi kukaa, namaanisha. Kwa hiyo inabidi upike ukiwa umesimama.
kukaa chini na upike mwanzo,
Upike mwanzo mpaka mwisho.
hakuna kupumzika.
Hakuna kupumzika, yes.
Mhm.
Katika kila lisali moja unaruhusiwa kupumzika dakika 5 tu.
Mm. Ah.
Kwa hiyo imagine umeanza leo siku na masaa 24.
Mm.
Umeanza leo masaa 24 amepita, kesho masaa 24 amepita, kesho kutwa masaa 24 amepita, siku ya 4 pia masaa 24 amepita.
Mm.
Binti huyu hapa akawa ameipindua rekodi ambayo iliwekwa mara ya mwisho na mpishi mmoja kutokea huko nchini India.
Mhm.
Sasa hii rekodi bwana, huyu binti alijipanga na akasema kwamba yeye yuko tayari kuvunja rekodi ya huyu aliyekuwa anashikilia kutoka huko nchini India.
Mm.
Na jana basi tukaambiwa kwamba ilikuwa ni siku ambayo alikuwa tayari amesha mzidi yule mpinzani wake ambaye alipika kwa masaa 88, yeye akasema anapeleka mpaka masaa 96.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo rekodi mpya kuwekwa sasa hivi.
Kwa 88 kwa 99.
Yes, 96 na kama sekunde 15 hivi.
96.
Na dakika 15.
Ah.
Kwa hiyo rekodi mpya imewekwa ya upishi wa mpishi aliyepika kwa muda wa masaa 96 na dakika 15.
Mm.
Sasa
Wewe unaweza kupika kwa masaa mangapi?
sema mimi nikikaa jikoni kupika napika
Masaa mangapi?
kama masaa 4 5 hivi.
Issue sio kupika. Kupika unapika. Masaa mangapi?
Ila unapika masaa mangapi? Na kumbuka tu sio unapika kwa masaa mangapi, unapika ukiwa umesimama.
Ehe. Na unapika nini?
Yes, na unapika vitu gani? Sasa sheria ya haraka haraka kwamba huyu Hilda Baci yeye ana umri wa miaka 27, ni Nigerian chef na alipaswa kupika hizo siku 4 mfululizo bila kupumzika mpaka kufikia ile siku alianza siku ya mpaka kufikia siku ya jana, namaanisha ndo alikuwa amekamilisha hiyo rekodi.
Eh. Mm. Ah. Mm. Mm.
Sheria zinakwambia ni lazima asimame akiwa anapika kama ambavyo nilikuwa nakueleza, lakini hatakiwi kutumia kahawa au kinywaji chochote cha kumuongezea nguvu kama energy drink.
Mhm.
Kwa hiyo muda wote akiwa kwenye hilo shindano la upishi inabidi tu yeye awe active, lakini pia ni ruksa kunywa na kutumia glucose.
Mm.
Anaruhusiwa yeye kunywa, kula kama kawaida na kutumia glucose, lakini sio kahawa.
Sasa glucose inamuongezea nguvu pia.
Ila unaweza kuongezea nguvu mbonea kuto kulala siku 4 mfululizo. Wewe unaweza, yani unapika usiku na mchana, wewe unapika tu.
Unapika usiku na mchana. Mm.
Ila siku ndio hivyo, siku 4 bila kulala na dakika 5 tu za kupumzika kila lisali moja.
Mm.
Huku kila kinachopikwa kinatakiwa kigawiwe bure kwa wateja na sio kuwauzia.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo vitu vyote ambavyo alikuwa anapika ndani ya siku 4 hizi alikuwa anagawa bure kabisa kwa watu ambao walishiriki pale.
Bure. Mhm.
Lakini kupika chakula cha aina yoyote ile anachokipenda.
Mm.
Kwa hiyo hakuna limitation ya chakula kwamba wewe unapika pilau tu au nini, wewe unapika vyakula vyote.
Kwamba unapika chakula gani?
By the way, siku 4 ni nyingi, kwa hiyo lazima upike vyakula ambavyo hata vingine havijawahi kutokea duniani.
Siku nne ni nyingi. Mpaka vile vya kitamaduni zaidi, vile vya kule vya chimbuko lenu.
Yes, yeah. Sawa, lakini pia chakula anachopika kila sahani itatolewa kwa mteja, inawekwa kwenye rekodi kama kumbukumbu.
Mm.
Kwa hiyo vyakula vyote, kama alipika vyakula 90, basi vyakula vyote 90 vimewekwa kwenye rekodi na vimewekwa kwenye kumbukumbu.
Kama kumbukumbu.
Lakini kitu ambacho kimenifurahisha zaidi katika hili shindano ni kuhusiana na Wanigeria.
Mhm.
Unajua kuna ile kauli kwamba Wanigeria wana umoja sana ambao unaweza usiamini wala unaweza usielewe kufuatia na trend ambayo tunaenda nayo hapa Tanzania.
Mm.
Hapa Tanzania ukiwa timu Kiba, wewe ni timu Kiba.
Mm.
Ukiwa ni timu Mondi, wewe ni timu Mondi.
Mm.
Sasa Nigeria wao wametoa hii mambo kwa sababu hizi siku 4 huyu bidada hakuwa peke yake.
Yani alikuwa yuko na support ya wa Nigeria karibia 1000 nyuma. Yani kiasi kwamba ile sehemu ambayo alikuwa anapikia ilijaa watu mpaka wengine wakaambia sasa no entry, msubirini hata siku ya kesho.
Lakini hii inakuwaje? Na maana wakati anapika yale maandalizi na vitu kama hivyo alikuwa anafanya yeye mwenyewe? Kwa maana maandalizi ya vyakula na nini, kwa maana kuosha, labda kukata nyanya, kufanyaje, ni yeye mwenyewe au anakuwa na wasaidizi ambao wanamsaidia kufanya hivyo vitu afu yeye anakuja tu kazi yake ni kupika?
Sasa katika kupika ya Hiyo niliona kwamba ikianza siku mpya wanakuwepo wale watu ambao wanamletea vitu vinavyotakiwa kupikwa ile siku, kwa hiyo wanamwekea pale kila kitu ambacho anatakiwa kukitumia, ila yeye ndo anafanya maandalizi yote A up to Z.
Yote.
Ila kipindi amefungiwa katika kachumba hivi, kama unaona hapo kuna baadhi ya picha kwamba inaonyesha kwamba yuko anapika, lakini kuna watu wanamwangalia na kwa amefungiwa kama kwenye kachumba hivi, ila kile chumba kina vioo vile ambavyo mtu wa nje anaweza akamuona direct kuanzia anapika, anaonja, anafanya nini.
Okay.
Sasa pale nje kulikuwa kuna ukumbi mkubwa sana ambao ule ukumbi uko wazi, watu walikuwa wanakuja pale, unaruhusiwa kusimama. Ila Nigeria walivyokuwa na ile support, wasanii wengi sana walikuja.
Unaangalia.
Tulimuona Tiwa Savage alikuja na akaimba. Kwa hiyo imagine huko ndani unapika, Tiwa Savage anaimba. Vingine yes, hakuwepo Tiwa Savage peke yake, Wizkid pia alikuwepo katika watu ambao walimsupport huyu dada, lakini pia Burna Boy alikuwepo humu ndani katika kumsupport huyu dada. Charles Okocha naye pia alikuwepo. Nikaona pia one of performance ambayo alifanya DJ kutoka kwa Mavin Record kipindi hicho. Sasa DJ naye pia alikuwepo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni kiasi gani hawa wa Nigeria walikuwa na ushirikiano, kwamba mimi nimekaa siku 4 macho, lakini nje kuna watu pia wamekaa siku 4 macho.
Inawezekana pia ni mpenda mziki, kwa sababu ukiwa na wasanii kama hivyo watu wanakuimbia nje, wewe unapika ndani, alafu ni mtu ambaye unapenda mziki, unapata burudani. Sasa unapopata burudani basi unapata hamasa ya kuendelea kupika.
Unazidi kufanya makeke. Lakini pia unajua wasanii ni moja kati ya watu ambao ni chachu katika jamii.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba inawezekana hata hakuwa mpenda muziki hivyo, ila ule ujio wa wasanii unamfanya hata mtu ambaye yuko pale awe more excited. Sio tu hawa wasanii, viongozi wa serikali. Unaambiwa gavana wao mkubwa sana kutoka kwa Nigeria alikuwepo pale na alionja chakula pia ambacho amepika yule bidada. Kwa hiyo inaonyesha sio tu wasanii au wananchi wa kawaida, hata serikali. When it comes to yes, imeonyesha support.
Ilionyesha support kwake.
Kumbuka hii ni rekodi kubwa sana kuwekwa duniani na inawekwa na watu wachache sana sana sana.
Yeah.
Kama una kitu chako fulani hivi unaweza kukifanya na unaweza ukaamini kwamba dunia nzima maybe ni wewe peke yako, au unaweza ukampita mtu ambaye alishawahi kuwekaga rekodi miaka hiyo. Basi unasogea pale unajiandikisha na taratibu nyingine zinakuwepo vizuri.
Sasa inabidi na wewe uweke rekodi mwakani ya kupika.
Rekodi gani sasa? Labda rekodi ya kutangaza.
Ya kupika.
Mimi naomba niweke rekodi ya kutangaza, like tuongee sasa conversation mimi na wewe na mtazamaji, labda kwa muda hata wa siku 5 mfululizo bila kula.
Sawa, itabidi tufanye hivyo, tufanye hivyo.
Si inawezekana? Na kufikia hapo basi mimi nakuwa nimetamatisha hizi habari za burudani na habari ambayo imepewa ukubwa zaidi katika social medias.